Na ujumbe naleta kwa wajane. Mama mjane, we naye ukuwe ni mama ambaye mwenye yani unaeleweka. Usikuwe na huyu na ukuwe na huyu na ukuwe na huyu. Na tukue na kiwango ya kukua mtu ambaye mwenye umemjua Mungu. Si ati umeshika huyu, umeshika huyu, umeshika huyu. Hautaishi hivyo. Kama Mungu amekubariki na mtu, kuwa na huyo mtu mmoja. Na we naye ambaye mwenye umeingia kwa huyo mama mjane, kuwa mama mwanaume mzuri, kwa sababu hata wakati alikuanga na bwana yake kuna vitu ambaye bwana yake alikuwa anafanya kwa hiyo nyumba. Acha kudanganya huyo mjane jameni. Kama unajua hauna haja na yeye, unataka kumtumia, toka enda zako. Toka enda. Achana na huyo mama aendelee kukaa na watoto wake, alee watoto wake, akae na watoto wake na amani. Lakini mnaweza kuwa mmepanga hivi, umeongea na yeye hivi, yeye atakwambia hivi. Na uongo mwingi, muache. Kwa sababu ukiendelea kudanganya, unadanganya mjane, hiyo ni laana. Hiyo ni laana, ni laana, ni laana, ni laana. Na wenye mnasumbua wanaume, watakujia tu hao wajane. Mungu awasaidie na Mungu asimamishe ndoa zenu na awape hekima na maarifa. Na kama uendangi kanisa, ninakuomba tafuta kanisa ambaye yenye iko karibu na wewe, ingia katika hiyo kanisa, omba Mungu, ombea ndoa yako, ombea watoto wako, ombea kazi ya mume wako. Unajua kuna wakati kazi inakuanga ngumu, unapata bwana yako ako na kazi lakini inafika mahali inakosa, kama wakati ya corona. Lakini sasa wewe usikue tu yani mtu bwana akikosa pesa, huyu mwanaume si mtu. Unaanza kufuruka mwanaume kwa nyumba kwa sababu hana pesa. Mbona? Hii vitu watu wanabebania. Kama bwana hana pesa, we mama shikilia. Na mzee wewe nao ukipata pesa wacha madharau. Peangako bibi yako pesa. Jameni. Wewe unapata pesa unataka kwenda kutolea wallet kwa choo. Unapata pesa unataka kuhesabulia kwa mfuko ujue umeshika ya 100 ama ya 50 ama ya 1000 ama ya 500. Mpaka unajua na vidole na testi ya pesa. Huyu mwanamke naye akipata kumpea huko nje, atampea na anakuja anakulishia wewe. Uje unapata nyama kwa nyumba chapo nini nini, na kumbe ni basakwa ya kaka anakulisha na huna habari. Mungu akusaidie sana. Mungu atusaidie sana kama wamama na wanaume, Mungu awasaidie sana. Unaenda kwa huyo tu mama, lakini unataka tu kumdanganya kumdanganya. Na siku yenye huyo mama atafungua akili, atakutoa hata saa 6 usiku. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Nafurahia sana kwa kunisikiliza. Lakini msisahau mimi ni Jane Wanyama, ni mwimbaji wa nyimbo za gospel. Nyimbo zangu ziko YouTube. Ninajiita kama Jane Wanyama na ninashukuru Mungu kwa sababu ya kuniita na hiyo njia. Nimeona Mungu akiwa upande wangu na Mungu amenisaidia, Mungu amenitia nguvu. Aliona ya kwamba Jane nimuimbie na akaona ya kwamba Jane ni msifu dunia mzima na wamsikie. Ingia, usisahau kuponyesha hii alama ya kengele na uview na ulike na ucomment na ukae chini na usikilize. Usije ukaona wimbo ya mtu kwenye TV yako iko smart TV na unatoa. Mungu hapendi hivyo. Nisikilize tu uone niko naimba nini. Hata kama usikii lugha yenye naimba, hebu sikie hiyo mtundo na hiyo beat. Kwa sasa siimbi ama hapo niko natukana mtu, niko naimba wimbo wa Mungu, niko na sifu Mungu, niko nasema sifa za huyu Mungu ambaye Mungu ametenda ndani mwangu. Na nafurahia kwa sababu wale wote mnanifuatilia, Mungu awatende mema, na wale ambao mnatarajia kuingia, ingia na muangalie huyu Jane Wanyama, muone ni kazi gani anafanya hapo ndani. Mungu awabariki na Mungu awatende mema, na muache kusumbua wanawake na muache kusumbua wanaume. Amen.